Na mtazamaji, tukizungumzia swala zima la maslahi ya wanyamapori, tunaona kwamba hili kero la wanyamapori katika kaunti ya Taita Taveta limekuwa ni kidonda sugu kwa miaka mingi, huku wakazi wakihesabu hasara na vilevile pia watu kupoteza maisha yao. Na hata hivyo pia ukosefu wa fidia kwa waathiriwa umekuwa ni kero, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Hezron Kimari. Hebu tumpate Hezron na taarifa hiyo.
Naam, kaunti ya Taita Taveta inafahamika kwa utata baina ya wakazi na wanyamapori ambao umedumu kwa miaka mingi, ambao umepelekea pia baadhi ya watu kupoteza maisha yao na vile vile pia wakazi kupoteza baadhi tu ya mali zao ikiwemo mifugo, na pia vile vile kunayo visa ambavyo vimetokea vya siku za hivi karibuni ambapo wanyamapori wameonekana wameuliwa, hasa ndovu, kwa kile ambacho kinaonekana kwamba pengine ni swala zima la wananchi kulipiza kisasi. Na leo nitakuwa tunazungumza na baadhi tu ya wakazi kutoka kaunti hii ya Taita Taveta kutoka sehemu mbalimbali waweze kutuelezea maoni yao ni gani kuhusiana na swala zima hili la utata baina ya wakazi na wanyamapori.
Siku hiyo katika maisha yangu sitaweza kuisahau kwa sababu ilikuwa ni saa asubuhi, muda wa asubuhi, nikiwa napiga mswaki, natembea na mjukuu wangu nimeweka begani. Ndovu ikaja kanipiga teke. Niliponipiga teke nikaanguka. Nilipoanguka ikaja ikanipiga pembe ya mgongoni. Nikapiga pembe ya mgongoni. Iliponipiga pembe ikanika katikati ya pembe ikanisugua hii sehemu yangu ya tumbo yote, mishipa ikalegea na mbavu zikavunjika. Sikuona mtu akunisaidia isipokuwa dadangu alikuja tu, ambaye Mungu alimpatia ujasiri, akapiga ile ndovu kibao. Sasa ndovu ikashuka ikaondoka. Hapo ndio nilipata kuokolewa. Nimefika tafuta hospital wakashindwa kunihudumia, wakanipeleka Tanzania, Kilimanjaro National Hospital. Nilifika pale nikahudumiwa, nikalazwa pale kwa chumba cha watu mahututi, nikakaa kama wiki moja. Nikarudi chumba kingine cha watu wa kawaida, nikakaa kama wiki mbili. Nikakaa pale ngazi, nikaanza kwa matibabu. Nikiwa katika matibabu, mama mheshimiwa alikuja kuniangalia, mbunge wa Taveta mama alikuja kuniangalia hospitalini, na MC wa Chipi pia alikuja kuniangalia. Lakini changamoto kitu kinasumbua sana toka siku hiyo nilipoanza kliniki nikarudisha Taveta. Baada ya kuachiliwa kule Tanzania, nirudi Taveta kufanya kuja nyumbani. Nikaandikiwa kliniki. Nilipoandikiwa kliniki nikamaliza kliniki, nikaambiwa nijaze fomu ya malipo. Na malipo ili nilipo na watu wa KWS. Sasa nilipojaza ile fomu kumaliza mwaka jana, ninashangaa naletewa ripoti kwamba makaratasi zangu zimetupwa, hazifai. Sasa nashindwa kuelewa kwamba sijapata msaidizi wa kunisaidia. Kila nikienda ofisini wananicheka cheka, wanipatie huduma nikaridhika. Sasa tangu 2014 ama 2013 hakuna hata mtu mmoja aliyegongwa na ndovu ama aliyeuliwa na ndovu amepatiwa fidia. Sasa tunashindwa, serikali imeweka amri kwamba sheria kwamba tutalipwa, na tukienda kwa wakili hataki tukaenda kwa wakili. Tutasaidika kivipi?
Ni dhahiri tosha kwamba shirika la KWS humu nchini Kenya, si tu katika eneo hili la Tsavo West, ni kwamba wamekuwa wakidhamini wanyama sana kuliko binadamu, na ni kwamba unakuta ndovu wakivunja fence wanaingia kwa mashamba ya watu, wanakula, wanaharibu zile chakula, na hakuna ukiwaita wanachukua almost 24 hours kuja kuangalia ile site ambayo imeharibiwa na ndovu. Lakini wakisikia kwamba ndovu amelengwa tu, utakuta ya kwamba ndege zinaruka juu, magari yanakuwa ni kama uchafu wakija kuangalia yule ndovu. Lakini ndovu akivunja fensi kula shamba ya mtu, ama simba avunje akuja akule ng'ombe ya mtu, ama mnyama mwingine yeyote alete uharibifu kati ya hao wananchi, unakuta shirika la KWS wanajikokota ili kwamba kuja kuangalia ni nini ambacho kimeharibika. Ukiangalia hii jamii ya Kimasai ni jamii ya jadi wakiishi na hawa wanyama. Ni jamii ambayo hakuna siku utawapata kwamba wamedhuru wanyama. Hata zaidi ya hapo ni kwamba ni jamii ambao si mara moja ama si mara ya kwanza kuwapata wanyama ambao wamekufa huko porini, KWS hawajaona, lakini wao wanachukua jukumu la kwenda kuwaonyesha wale wanyama. Na tunashangaa kwa nini KWS inakuwa kwamba inaleta sheria zingine ambazo hazifai. Kufungia ng'ombe ya mtu kwa siku 5, hiyo sioni kama ni haki, hata kama nitakuwa nimekosea, lakini ni sharti mimi nishikwe mwenye ng'ombe na niende niwajibike kwa minaji ya ile mifugo yangu, lakini si mimi kwamba nishikwe, ng'ombe zangu zishikwe, mimi najitokeza na nakataliwa. Hiyo si haki.
Naam, kama tulivyosikia, hao ni baadhi tu ya wakazi kutoka kaunti hii ya Taita Taveta, vile vile pia na viongozi wakionekana kuelekezea kidole cha lawama kwa shirika la ulinzi wa wanyamapori humu nchini KWS kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakinyanyaswa na vile vile pia kukosa fidia.
Nikiripotia KTN News kutoka Taveta, mimi ni Hezron Kimari.
Naam, shukran mwanahabari wetu Hezron Kimari kutoka kaunti ya Taita.